Hii news kubwa kuliko kutoka pande za Bongo ni Swiga Kusah. Huyu ni msanii wa Bongo Flava tunafahamu, lakini pia ni baby daddy. Unaona watu wawili maarufu sana hapa Tanzania, namzungumzia Aunty Ezekiel pamoja na Ruby, si ndivyo? Anasema kwamba anamuomba Mungu sana aje kuishi na mtoto wake, sio kwamba amemtenga na nini. Kuna time ana miss kinoma na fresh tu, anaamini kabisa iko siku atakuja kukaa sana. Kukumbushe tu mtoto ambaye tunamzungumzia hapa ni Ali ambaye alizaliwa mwaka 2019 na msanii wa Bongo Flava ambaye anakwenda kwa jina la Ruby, si ndivyo? So cool. So anapiga stories zaidi kupitia E News ya EAST Africa TV. Kusah.
So umetoa ngoma kali kipindi ambacho stories zilikuwa ni nyingi sana, ups and downs nyingi sana, Ruby, anti, ndoa, nini, vitu vilikuwa ni vingi. Watu wakafikiri labda hiyo inaweza ikakukwamisha labda kwenye upande wa career yako ya mziki. Uliwezaje kuyavuka yote hayo na bado ukatoa hit song?
Mimi naamini sana katika wakati, na kama watu wanaona mimi kila siku kwa Mwenyezi Mungu, yani ni mtu ambaye niko busy na kuachia kazi zangu, ziwe zinaenda haziendi, lakini napigana sana kazi yangu. Kwa hiyo wakati wa Mungu ni wakati sahihi sana. Yani wakati wa Mungu ukifika, hamna kitu kinaweza kupinga, yani hamna kitu kinaweza kukaa mbele na kikasitisha. Na nilikuwa naamini kila siku kwamba ipo siku nitapata jiwe kama I wish. Kwa hiyo I think huo wakati umefika.
Stories zile zilizokuwa zinaendelea na moments ambazo zimetokea zote, unahisi zimesaidia kupush? Kwa sababu siku hizi mtu akiwa anazungumziwa sana kwenye mitandao na ngoma zake zinakuwa zinaenda.
Imepush kwa kipande chake, japokuwa mimi sijui sana kwenye story. Mimi naangalia sana kazi yangu. Yani sifikiri kwamba kitu fulani ndo kitapeleka kazi yangu pale. Mimi naamini tu kwamba kazi nzuri ndo inaipeleka kazi yangu kufika pale. Sijawahi kuamini katika story wala kiki. Yeah.
Wewe ni rafiki yangu. Ruby pia alikuwa rafiki yangu. Alikuwa ni rafiki yangu. Bado ni rafiki yangu, let's say. Yeah. Nataka kujua labda hiki haujawahi kukizungumzia sehemu yoyote ile. Moment ya mwisho kabisa, mara ya mwisho wewe wakati unaachana na Ruby mnaongea, yani mlikuwa mnazungumza, mimi nataka kujua moment ilikuwaje, mlikuwa mnazungumza nini mara ya mwisho na Ruby na ilikuwaje? So vibaya, ni vitu ambavyo vimepita, lakini hata ukizungumzia in a positive way vinakuwa vina maana.
Sasa nizungumzie moment ya miaka miwili iliyopita, inakuwa ni ngumu kidogo.
Haukumbuki?
Yani sio sikumbuki, siviwekagi sana maanani hivyo vitu, naona kama vishapita, maisha mengine yaendelee, kwa sababu kuvizungumzia pia ni kutoku move on. Mimi nime move on na michongo yangu, Ruby ame move on na michongo yake, tufanye maisha yaende.
Mimi nataka kujua ilikuwaje.
Yani ilikuwa hivyo tukaachana. Tuliachana.
Kwenye simu au live?
Of course tulikuwa tunaishi pamoja before. Kosa tuachana vipi kwenye simu? Yeah, tuliachana kama wanavyoachanaga wengine, japo haikuwa kwa wema, lakini tuliachana. Yeah.
So ikitokea ameridhia kabisa, bwana, haya mambo ya drama drama na nini yaishe, sasa mimi nataka tumlee mtoto, usimame wewe kama baba, uko tayari? Kwa sababu ni kama design umefungiwa milango sasa hivi, hamna namna ya kuweza labda kutoa matumizi au kuwasiliana na mtoto.
Kwanza mimi sina drama. Labda kama yeye ana drama, ndio maana yeye itakuwa yeye ndo ana drama, lakini mimi sijawahi kumzungumzia popote vibaya na sijawahi kuthubutu na sitathubutu pia, kwa sababu ni mzazi mwenzangu.
Nimeulizia yeye.
Kwa hiyo mimi drama naye pia sina. Lakini pia mimi niko radhi kumlea mtoto wangu leo kesho, na Mungu pia amesaidia, riziki inapatikana. Kwa hiyo ikiwepo hiyo nafasi ni vizuri zaidi.
Haujawahi kuwatumia wazazi labda kwa sababu mlikuwa hamuishi nyie tu, mliunganishwa pia na familia?
Nishafanya vitu vingi sana, ndio maana nasema nime move on, inabidi maisha mengine yaendelee, kwa sababu tukipafikiria hapo kila siku tutashindwa kufanya mambo mengine. Yeah.
Ila haumisi sasa hiyo moment ya kukaa na mtoto wewe kama baba? Sababu Aria ndo mtoto wako wa kwanza nadhani, si ndio?
Changu nampenda sana. Na mimi si sometimes lazima, kwa sababu mimi ni baba na nimemzaa kwa hiari yule, sijalazimishwa. Kwa hiyo vitu lazima viwepo, lakini ambapo vitu vinaingiliana unaacha shetani apite ili maisha mengine yaendelee.
Kwa umeliacha liende?
Kivipi?
Yaani umeliacha liende kwa sababu yani sasa there is no way, hamna unachoweza kufanya na
Maisha yanaendelea, na ndio maana nakwambia mimi napambana kila siku. Sio kwamba napambana kwa ajili ya maisha yangu, tunapambana pia kwa ajili ya familia yangu. Kwa hiyo kama naendelea kupambana na maisha yanaendelea, yote yanaweza kutokea mbele, kwa sababu huyo ni mwanangu na ni damu yangu. Kwa hiyo unaweza kushangaa hata mwaka kesho ukanikuta niko na hali. Mwenyezi Mungu atakavyopanga tu, excuse me. Yeah.
Kwa unamuomba Mungu ije kutokea.
Sana inshallah.